Ramadan, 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 Ramadan.
This Ramadan, life doesn't slow down, but your banking can. Focus on what really matters. Reflection, generosity, and togetherness. Bank on peace of mind. Bank on Gulf African Bank.
Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya Gulf African Bank. Gulf African Bank inafanya kazi kwa watu binafsi pamoja na biashara na kusaidia wafanyabiashara kukuza na kupanua biashara zao kupitia huduma za ufadhili na ushauri wa kibiashara. Gulf African Bank, your partner.
Wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, tunakaribisha katika kipindi chetu Nuru za Ramadhan, ambapo tuko katika kuzungumzia visa katika Quran, na tumekuahidi kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ramadhani, ikiwa leo tuko Ramadhani ya 20. Mpenzi mtazamaji, Ramadhani zinatuaga, basi tuzidishe juhudi kwa sababu tumebakisha kumi la mwisho, kumi la Lailatul Qadr. Basi tujipinde katika kufanya ibada zaidi. Na mimi hapa moja kwa moja nakaribisha kupitia mitandao yetu ya kijamii katika studio zetu za Al Ihsaan TV, kupitia mitandao yetu yote minne, mtandao wa Facebook, Twitter, Instagram na pia vile vile mtandao wa YouTube. Tunakaribisha kuanzia sasa hivi saa 4 hadi saa 5, na tutakuwa na mgeni wetu ambaye tuko naye tayari studioni, Ustadh Hassan Al Banna, ambaye amefika tayari kutuzungumzia mada ya Fatih Maka. Basi jiunge nasi moja kwa moja. Mimi ni wenu Ramadhan Salim Fujo, unatupata live. Na pia nataka kuwakumbusha kwamba kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa Gulf African Bank. Gulf African Bank ni benki ya kwanza ya Kiislamu inayoongoza nchini Kenya, inayotoa huduma za kibenki zenye maadili, haki na uwazi kwa watu wote bila kujali dini zao. Pia vile vile benki hii inafanya kazi na watu binafsi pamoja na wanabiashara na kusaidia wafanyabiashara kukuza na kupanua biashara zao kupitia huduma na ufadhili na ushauri wa kibiashara. Basi hawa ndio wafadhili wetu, tunaomba basi ujiunge nasi moja kwa moja. Mimi sina ya kuongea isipokuwa ni kufuatilizia darasa hili kwa umakini kama vile vile ambavyo wewe unalifuatilizia. Namkaribisha ustadhi wangu Hassan Al Banna ili tuweze kuanza kipindi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni furaha kubwa Ustadh Hassan kufika katika studio zetu za Al Ihsaan TV. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu na tusalimie watazamaji wetu, kisha inshallah moja kwa moja tuanze kipindi chetu. Karibu.
Shukran jazilan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza nachukua fursa hii kuishukuru
Naam. Naam.
kamati nzima, waandalizi kwa juhudi, kwa sababu katika kazi ya da'wa kuna mitihani mingi sana.
Ndiyo.
Kwa hivyo ikiwa wameweza kufanikiwa na kuleta maasatidha mbalimbali kwa ajili ya kunufaisha umma, hii ni juhudi, kwa sababu kila umonaye ana taharuki zake na ana wakati wake ambao kwamba ni thamina, ni mzito sana.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam.
La pili, nawashukuru wasikizaji, kwa sababu lau si wasikizaji basi kusingekuwa na wazungumzaji.
Ndiyo.
Tusipoteze wakati sana, kwa sababu wakati umeenda sana.
Naam.
Sisi tunazungumzia Fathi Makkah na aya ambayo kwamba iko ndani ya Suratul Fath.
Naam.
Mwenyezi Mungu ameteremsha sura nzima aita Suratul Fath, akianza inna fatahna laka fathan mubina.
Naam.
Sura hii ama tukio kama hili lililotokea ndani ya Ramadhani
Naam.
na siku yake haswa ni kesho tarehe 21 ndio ilipatikana Fathu Makka.
Naam.
Kwa sababu mwanadamu ni siku, na ndani ya siku kuna matukio, na kila siku kuna tukio lake, lakini tukio lile lafanana neno, lakini halifanani kiuhakika.
Ndiyo.
Wafanyaji ni wengine,
Sehemu yaweza kuwa
sehemu nyingine, mambo ni mengine, wakati mwingine, lakini yaweza kuitwa tukio kwa jina lile lile.
wakati waweza kuwa mwingine.
Maashara sada, hii siku ina maana gani kwetu?
Naam.
Hii siku inayoitwa Fathu Makka ina maana gani kwetu? Kila mmoja katika Muislamu atakaniwa awe na kumbukumbu hii katika maisha yake, kwa sababu ni siku ambayo kwamba kilikombolewa kibla cha Waislamu, kibula ambacho kwamba kilikuwa kimetawaliwa na Makuraishi.
Naam. Naam.
Ndani ya kibula hiki kulikuwa na masanamu 360.
Naam.
Ndani ya kibla hiki Waislamu walikuwa hawaruhusiwi kuingia. Kwa tukio hili tukawa mimi na wewe leo tuna fursa ya kufunga safari na kwenda hija ama umra, na tukienda kule wengine wachukue na selfie na picha na mengineo, na freedom kubwa sana, baada ya kuwa kulikuwa na dhiki na matatizo mengi sana.
Kabisa. Naam. Kuna freedom. Naam.
Kama vile wakati wa Ghazwatu Badri kulipatikana Uislamu wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo suala ambalo kwamba tungependa kulianzia, kwa sababu wakati umeenda, Fathi ilianzia wapi?
Naam.
Kwa sababu si kule kuingia Makka tu basi ndo fathi, la. Hii fathi ilianzia wapi? Unajua sisi Waislamu twapenda sana kukimbilia kwenye fathi, twapendelea sana kwa mbona jambo haliwi, si masala haliwi, latakaniwa lianzie wapi?
Mipango.
Ukisoma tarehe Ghazwatu Badri, ukisoma tarehe Fathi Makka, ukisoma tarehe zote Ghazwati Uhud, Khandak na zinginezo, utaona kwamba fathi yapatikaniwa kutoka wapi.
Naam.
Na utarejea kwenye ile aya ya Mwenyezi Mungu, inna ma'al usri yusra, kwamba kila palipo na uzito ndo kupatikana wepesi.
Wepesi.
Fathi imeanzia Mwenyezi Mungu, kuangalia Suratul Fathi, wakati Mwenyezi Mungu alipoanza neno hili mwisho wa sura kule aya ya 16 akisema laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqqi latadkhulunna almasjid alharam. Amesadikisha Mwenyezi Mungu. Kumsadikisha nani? Mtume wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutakuja kwa nini asadikishwe. Nini asadikishwa? Arruya, ndoto. Nini ndoto hii? Hii ndoto imezaa nini? La tadkhulunna, ndio maudhui yetu kwamba hatutoingia Fathi Maka moja kwa moja mpaka tuelewe vitu viwili hili. Nini maana sadaka? Kinachosadikishwa ni nini? Pili, hii ndoto ni nini? Kwa sababu Uislamu ndoto ina siri kubwa sana. Ukiangalia Mtume, wahi wa kabla ya wahi, kwanza kupewa tume ya kwanza ni arru'yatu sadiqa, ndoto ya kweli. Ukiangalia katika kisa cha Nabii Allah Yusuf kimeelezwa chote chazunguka kwenye nini?
Naam. Ndoto.
Kwenye ndoto. Ukiangalia Ghazwatu Badri imeanza na ndoto. Ukiangalia Ghazwatu Uhud imeanza na ndoto. Ndoto ina siri kubwa. Ukiangalia hata wanazuoni kama Muhammad ibn Sirin ametunga kitabu baada ya kutiwa jela, fani aliyoibobea ni tafsiri ya ndoto, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kiko ndani ya maisha ya mwanadamu. Tuingie, kwa nini Mwenyezi Mungu aseme laqad sadaqa?
Mpaka amswadikishe Mwenyezi Mungu mtume wake, ni kwamba lazima kuwe na wapinzani. Siwezi kusadikisha wewe ikiwa hakuna aliyokupinga, itakuwa haina faida sadika hii.
Kweli.
Kwa hivyo ukisoma Suratul Fath, Mwenyezi Mungu atuambia wayu'adhiba almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat adh-dhannina billahi dhanna saw alaihim dairatu saw. Mwenyezi Mungu awaadhibu wanafiki wa kiume na wa kike na mushrikina wa kiume na wa kike. Kwa nini? Kwa sababu adhanina, hao ndio walomdhania nani? Mwenyezi Mungu dhanna sawi. Hivi mimi na wewe tuweza kudhaniana? Tuweza kumdhania Mungu? Naam, kuna watu walimdhania Mungu. Kuna watu walipoyasikia hii ndoto walimuona mtume kaja acheza shere watu kwamba haya hayawi, hili ni maneno tu haya, wenyewe kwambia furahisha jalsa,
Nafurahisha mdomo.
kikao kifurahike, watu wapate morali na hakuna kitu. Lakini Mwenyezi Mungu asema laqad sadaqa, japokuwa mwanzo wake kulikuwa na uzito, tutaelezea uzito wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu afanya nini? Akaileta ndoto hii ikawa ni kweli. Tuanze kiswa hiki katika mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 6, yani Fathi Makka na ndoto ni kwa muda wa miaka hii. Ni kuonesha kwamba mafanikio hayapatikani leo na kesho,
Subra.
kwatakana subra, mikakati, mipangilio, kuna mitihani na mpaka mwisho. Si kwamba basi ushapewa bishara kwamba wewe utapata promotion uwe president basi ulale.
Nataka kesho.
Haiwezekani. Utapita mitihani, utasumbuliwa, utakanyagwa, utashambuliwa, watu watakaokuua na kumaliza mpaka ufike. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Dhulqaada Mtume aliamka alfajiri baada kumalizika tena ghazwatu Khandaq, baada mushrikina washaregea, Mtume akazungumza maneno ambayo kwamba yakawashtua maswahaba. Vipi? Asema la yaghzuna ba'da al-yawm bal naghzuhum, kuanzia leo hawatupigi tena sisi, sisi tutawapiga wao. Hawatushindi tena sisi, sisi tutawashinda wao. Angalia maneno haya, angalia tukio lenyewe liliokuwa, taeleza mbele Khandaq ilikuwa vipi. Alafu Mtume abashiri nini? Uangalie kwamba safahatul ghaibi ya mbele Mwenyezi Mungu amuonesha mtume wake na ampa bishara nani? Mtume wake, kumuonesha, ijapokuwa mimi na wewe kuna mambo tuyaona kwa macho, lakini hata hatuna habari nao,
Kifikra haya hatushtui.
hayapo, wala hatuna mawazo kwamba hili jambo ni bishara njema, hatuna. Lakini Mwenyezi Mungu aonesha na baadhi ya watu wema ambao kwamba wamesifiwa, ya rijal alghaibi aina alhimamu wa ayadikum wa aina ashiyamu harriku alazma wa thuru ghawratan falana minkum la umri rahimu ya sayatin alhuda ya saadati radhiyallahu ankum. Kuna watu wamesifiwa kwa sababu walikuwa na maono. Kama Sayyidina Umar alisimama juu ya mimbar akizungumza, ghafla asikia ondokeni, ingieni kwenye jabali. Watu washangaa, huwa azungumza nani? Kumbe azungumza na watu hata hawako. Na walipokuja wakiulizwa, sema naam, tumesikia sauti tukajiziba kwenye jabali na ikawa ndo nusra yetu. Kwa sababu wamepewa kwa sababu ya kule kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyasoma matukio sawa, kwamba wakati wa Khandaq Waislamu walifikiwa mpaka ndani ya mji wao, wakazungukwa mpaka kwa siku 50, mpaka mmoja asema wallahi inna la ahaduna la yakhafu min alkhuruji likadhai hajati, mtu kutoka kwenda choni pia aogopa. Leo matukio tunayaona Dubai na wengineo, mtu hulia Kwa sababu ya bomu mbili tatu tu. Naam, ni taharuki, naam, ni taharuki. Lakini Waislamu waliyaona haya, waliyapitia haya kwa namna ambayo kwamba mpaka mtu aogopa kwenda choni, namna zahma na matatizo na jeshi lilivyokuwa limetanda, ila mmoja aona kifo hiki. Lakini madamu uko na Mungu na Mungu yuko na wewe, Mwenyezi Mungu anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ukimnusuru Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakunusuru. Ukisimama na dini yake kikweli, basi Mungu atakupa ithbat, kuthubutu, hutotetemeka, hutoyumba yumba katika maisha yako. Kwa hivyo turejee katika kadhia ya ru'ya. Mtume asema la yaghzuna ba'da al-yawmi abadan. Makureishi kuja kupambana na sisi kwisha chapter hii. Hili ndo ambalo kwamba limewastaajabisha Waislamu.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Suratul Ahzab, tukio zima la Khandaq, Mwenyezi Mungu asema idh ja'u, angalia hii picha tu, idh ja'ukum min fawqikum, jeshi limekuja kuanzia juu. Sawa? Wa min asfala, na chini. Yani Madina iko hivi. Kuna jeshi liko juu, kuna jeshi liko wapi? Chini.
Uko chini.
Yani huku kimbii na huku fanya nini?
Huwezi kukimbia.
Huendi. Wa idh zaghatil absar, macho yakaingia babaiko. Maki ni kifo, huna kingine. Kama vile tunavyoona watu wanavolia na haya mambo yanavyoendelea, kwamba aona kifo. Aona hapa mimi mguu mmoja uko duniani, mmoja uelekea wapi?
Akhera.
Akhera. Wa balaghatil qulub, mioyo iko hapa.
Nataka kuchoka.
Tena wadhununa billahi dhununa. Angalia tofauti ya wale adhanina billahi dhanna sawi. Manafiki walikuwa na dhanna mbovu. Waislamu walikuwa yadhunnuna billahi dhununa. Mungu atatuokoa lini? Mungu ametupa ahadi kwamba atakuwa na sisi, mbona bado? Hali ni hini?
Mambo yaonekana, mbele.
Mambo yametanda. Mbona watu wamekuwa taharuki hivi? Kwani Mungu hatuoni hali hii? Tadhunnuna. Kuna baadhi ya Waislamu, unajua Waislamu ni kama sisi walikuwa masahaba, si wote walikuwa na imani thabiti. Kuna watu walikuwa kiyumba yumba, kuna watu wakipenda dunia kidogo. Kwa hivyo Waislamu walikuwa tofauti. Watadhununa, baadhi walifikia dhanna kusema, je, Mungu atatunusuru kweli hali hii ama tutaenda hivi? Lakini wanafiki ambao kwamba waliwaunga nani?
Waislamu.
Makuraish.
Wanafiki wa upande ule mwingine.
Waliunga kule na Mayahudi. Wao walikuwa sasa yadhunnuna billahi dhununa, yadhannina billahi dhanna saw. Wao walisema leo twamaliza tena. Si hawa wajifanya watawala kwetu, twamaliza. Na hii ndio fikra. Kuna watu wana fikra hata kwenda mahali kufanya da'wa, wewe sikia hawa wankuja bana, sisi ndio wenyewe hapa. Wenyewe ufanyaje? Kwa mwenyewe si tatizo. Umetumia hatua ipi? Umefanya harakati zipi? Umemuongoza nani? Kwa hivyo hizi fikra ziko na zitaendelea ila yaumil qiyama. Kwa sababu kila palipo na matunda, Waswahili wasema hakukosi warushaji mawe. Tapigwa mawe tu. Na ukiona matunda hapigwi mawe, ujue haliwi.
Hatajisumbua.
Hajisumbui.
Naam.
Kwa hivyo Waislamu walikuwa na furaha kwa sababu mwezi huu wa Dhulqaada, mwezi huu wa Dhulqaada ulikuwa ni sababu kubwa ya furaha yao.
Dhulqaada.
Furaha yao ilianza wapi? Ilianza hii ndoto sasa. Isome katika Sahih Bukhari. Mtume aliamka asubuhi akiwaambia masahaba, ru'ya khairin insha Allah, nimeota ndoto nzuri insha Allah. Masahaba, kumbuka tukio ni tukio la kutisha.
Naam.
Watoka kwenye Khandaka, tumeeleza sasa hivi. Lakini waambiwa kwamba kuna ndoto nzuri. Ndoto gani ya Rasulullah? Asema Mimi nimeota ya kwamba mimi niko na nyinyi, twaingia Baitul Haram Makka, twatufu, twaenda sa'i, twanyoa. Waislamu wakasikia raha, haswa wale waliotoka Makka, kwamba leo twarejea kwetu.
Wajua nyumbani.
Katika alamatul iman hubbul watan, mtu kupenda kwao, si ndio?
Ndio.
Hata kama ulifukuzwa, lakini ukikanyaga ule mji ukumbuka mbali.
Sikia raha.
Kwa hivyo kwa hali hii Mtume atoa maneno haya kwamba sisi tutaingia Makka. Kumbuka huko atoka wapi?
Vitani.
Kwenye matatizo. Mtu mpaka kwenda chooni ashindwa. Sasa tuambiwe tutaingia wapi?
Maka.
Makka. Zile dhana ndo zilipoanzia hapo. Wengine nasema ya kweli haya. Wanafiki wanapata fursa, angalia ashaanza kuwadanganya wenzake. Ashaanza kuwachezea shere wenzake. Hivi leo kutoka nje washindwa, leo waingie kwa Mkuraishi, hawawezi hawa.
Matatizo haya.
Kumbuka lile jeshi lote bado liko kule. Kwa hivyo wale Waislamu walirukaruka wakiwa na furaha, kwa sababu wajua madamu Mtume ameota ndoto hii ni nini?
Ya kweli.
Ni kweli tu, hakuna shaka. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi aliwaambia na kuwatangazia Waislamu, sasa tu, kila mtu mwenye kutaka kwenda fanya nini? Twendeni. Baada ya kutangaza ndoto yenyewe na bishara na maandalizi tayari, wakainuka Waislamu wakajiandaa, wakiwa idadi yao ni 1400. Si idadi ndogo.
1400 watu wa kutosha.
Tukifika Fathi Maka tutaangalia watakuwa wangapi. Tumeanza 1400. Wakatoka na Mtume alayhi wasallam, la yuriduna harban, hawaendi vitani, hawaenda fanya nini? Waenda umra hawa, waenda kuingia ndani ya Baitul Haram wafanye ibada.
Enda nyumbani. Naam. Wafanye. Naam.
Kwa hivyo hawakutoka kivita, wakaenda mpaka wakafika Dhul Hulaifa. Ni mliokwenda umra na hija mwayajua hapo ndo miqat. Watu wakavaa nguo zao wakiwa wamebeba wanyama wao takriban ngamia 100.
Naam.
Kwa hivyo kila mmoja ana furaha kwamba lile tuliloambiwa tuenda kufanya nini?
Nenda kufitimia.
Tuenda kulitimia. Lile ndoto tufanya nini? Enda kutimia. Kwa sababu laqad sadaqa Allah la tadkhulunna. Tutakuja hapa sasa. Hii la tadkhulunna kwa nini imesisitizwa? Tutakuja. Kwa hivyo watoka Waislamu wakiwa na ngamia 100, hawa ni wa kuchinja. Kaida baada ya ibada kuna kuchinja.
Naam.
Kwa hivyo wametoka na ngamia wao, lakini Waislamu wamesahau neno hili kwamba Mtume maneno aliyotamka baada ya Ghazwat Khandaq ni kwamba la yaghzuna ba'da al-yawm bal nahnu naghzuhum, wao hawatopambana na sisi tena, hawatopigana na sisi tena, sisi ndio tutapambana na wao. Hili limetoka, wamekimbilia kwenye nini? Kwenye ndoto, kwa sababu hapa ndo kwenye furaha yao hapa. Tuendelee. Wakaenda Waislamu mpaka wakafika sehemu inaitwa Ghasafan, wakaweka mahema yao kupumzika. Safari ndefu. Sasa hiyo watu wanaenda magari, si ndio?
Kabisa.
Lakini wakati huo ni miguu na ngamia. Kwa hivyo ukifika wakaweka mahema.
Pande kirefu.
Nakumbuka Makuraish tayari kila mahali, kila karibu kuna majasusi. Kuna watu wameona watu waje hawa. Waelekea wapi hawa? Waelekea Maka. Na sisi tutoka wapi? Vitani. Kwa hivyo hawa bila shaka wakuja kufanya nini? Kulipiza.
Kuja vitani pia.
Umeona fikra zinavyokwenda kina. Wakaenda habari mbio kwa wakubwa Makuraish kina Abu Sufyan. Muna habari Waislamu waja tena, umevaa ihram, nguo nyeupe, waja kuingia ndani ya Maka bila wasiwasi. Wakasimama wenyewe sifiwa katika kitabu Aljuludun Numur, va ngozi ya chui. Unajua maana ngozi ya chui? Maana yake tuko tayari kivita. Makamanda na kila mmoja yuko ready.
Tayari.
Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutoa hema sasa safari endelea, akakutana na mmoja aitwa Bashir ibn Sufyan. Bashir ibn Sufyan akampa habari Mtume kwamba huko unapokwenda si vile unavyofikiria wewe. Ukifika Dhitawa, sehemu inaitwa Dhitawa, hapo kumewekwa kambi la jeshi hapo,
Kile ki roadblock, naam.
roadblock, kwamba hakuna njia ya kuingia Maka, na kumewekwa kiongozi wa jeshi hilo ni Khalid bin Walid, yule aliocheza pati kubwa katika Ghazwat Uhud, kusababisha Waislamu wakaathirika kiasi kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni hodari na alikuwa ni kiongozi wa vita.
Naam.
Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Bashir bin Sufyan, mimi sikutoka kwa ajili ya nini?
Vita.
Kwa ajili ya vita. Lakini lile habari imemtia akili Mtume kwamba mahali fulani kuna nini? Kuna roadblock. Tufanyeje? Tukwepe. Kwa sababu lengo si vita.
Ingekuwa taka vita angekuwa pambana.
Kuna moja kwa moja. Lakini madamu lengo si vita, basi tafuta mbinu ambayo kwamba tutafanya nini?
Tutapita na kwingine.
Tutawakwepa.
Naam.
Kwa hivyo Mtume akapita njia ya pili mpaka akateremka mahali paitwa Thaniyatil Murad.
Naam.
Hapo ngamia akatua. Barikal ghana annaqa, ule ngamia akatua kama kuzuia siendi tena. Waislamu wakaanza kumvuta, twende bana, kwa sababu wana hamu. Kama wewe ambaye bana tuenda hija alafu kiangalia hivi bado visa haijakuja, piga simu, vipi bana, kweli safari? Sheikh, mbona sishakwambia hiko bana?
Mambo bado. Baada ya nusu saa vipi?
Bado.
Naam.
Mbona sijaona?
Naam.
Passport yangu bado haijatoka mpaka sasa. Wakera. Kwa hivyo na Waislamu wakawa mkera ule ngamia. Mpaka wengine wakasema ngamia bana ashakuwa mhalifu huyo. Hataki sisi tuingie wapi?
Maka.
Maka. Lakini Mtume akamwambia la. Wakamuuliza kwa nini haendi basi? Kumbuka huu ndo ngamia yule alipoingia Madina alishukia, aliambiwa mwacheni huyo, fa innahu ma'mura, huyu waamrishwa.
Alikuwa mahali patakatifu.
Wamesahau wao kwa sababu wana hamu na kuingia Maka.
Na kwa
Kwa hivyo akamwambia habasaha habasatul fil, kilichomzuia ni kama lile tukio
ndovu.
la ndovu. Wakati ile tukio la ndovu, ndovu pia alikaa. Kwa hivyo alomzuia manake si yeye, ni Mungu alomzuia.
Naam.
Na hapa ndiyo mwisho wetu wa safari kwa lugha ya rahisi, kwamba ikiwa nyinyi mwafikiria kuingia ndani, huko ndani hatuingiliki tena.
Hapa ndio.
Mungu ametuzuia hapa. Umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa sababu hawa wanyama wanapelekwa na Mungu. Utasikia zile Qur'ani kwambia walipozungumza chungu, ya ayatuha namla udkhulu masakinakum, akizungumzia nyuki, fa auha Allahu, Mwenyezi Mungu amempa wahi kwamba ittakhidhi min aljibali buyuta, nenda katika majabali, usiishi mahali pa watu, nenda nje kabisa huko, kwa sababu usiwaudhi watu. Nenda mahali ambapo kwamba hewa ni safi, tengeze kitu ambapo kwamba ni safi quality. Kwa hivyo hawa ni maamur, ni viumbe wenye kuamrisha. Tatizo ni mimi na wewe tu, tunapoamrisha tunaenda kinyume na Mungu. Hilo ndio tatizo. Lakini wengine wote wako chini ya toa ya Mungu. Kwa hivyo huyu ngamia ameshuka kwa sababu ni maamurun. Sawa? Kwa hivyo kadhia ya fathi Makka, kuingia Makka ikafungwa hapo. Mtume akasema, na apa kwamba leo Makureishi hawaniombi chochote amba kwamba chaunga kizazi isipokuwa nitawakubalia. Tumetoka wapi sisi? Kuingia Maka. Sasa tumekuja kwenye mjadala wa kuzungumza. Manake hapa tupofika sasa tutafanya hiwar, mazungumzo.
Nakubaliana.
Hao hawataki tuingie, sisi tunataka Kwa hivyo tukae ni kikao sasa.
Tuingie.
Kwa hivyo story si kuingia tena, story ni kikao. Hichi kikao kilikuwaje? Tutaanzia hapo. Lakini kabla kikao tuangalie muujiza ya Mtume alayhi salatu wasalam.
Allahumma salli sallam.
Wameteremka katika Hudaybia, sehemu inaitwa Hudaybia.
Mahali hapa hakuna maji, wakiteremka hakuna maji kabisa, wanyama wana kiu. Maswahaba kumbuka wametembea, nafikiri ukijua kipande hicho kuanzia Madina mpaka Hudaibia ni kirefu.
Kirefu sana. Naam. Naam.
Maji pia kama ni akiba akiba zimeisha, kwa sababu furaha haja mtu abebi sana, beba kidogo.
Kabisa.
Ndio utaona wengi wakitoka hija, ukifika angalia namchukua mtungi mmoja tu, kuna watu wengi nimewasahau. Itabidi mtu tutie kwenye kikombe kidogo kidogo cha kahawa, tabaruk, si ndio? Kwa sababu kuna wengine wataka chupa nzima.
Naam.
Alhasil hakuna maji. Maswahaba wakaenda kulia kwa Mtume, ya Rasulullah, sisi tumefika hadi sasa kiu kimetumaliza hapa, hebu tufanyie tupate maji. Mtume akamwambia kuna kisima pale, akamwambia kisima kimekauka, hakina chochote. Mtume akatoa mkuki wake kwenye kile kifuniko chake kile kinana, ile sehemu ambayo kwamba itiwa ndani, akaitoa akampa mmoja sahaba, akamwambia shuka uende ukadunge pale kwenye chini ya kisima pale kwenye maji pale, dunga pale kwenye ardhi. Yule sahaba akashuka, akifika pale akadunga. Akidunga tu kaanza kutoka chembe chembe ya maji. Mtume amekaa kwenye ukingo wa kisima, maji yakapanda mpaka akafikia Mtume. Kumbuka kumwambia nini? Habasahu habasat alfil. Na huko tuambiwa in tansurullaha yansurukum, ukimnusuru Mwenyezi Mungu atanusuru tu. Madamu mmetoka kwa ajili ya Mungu, Mungu hatawaacha. Mungu atawaokoa tu bila wasiwasi.
Naam.
Kwa hivyo hali hii Waislamu wakanywa maji. Sasa tu mazungumzo yakaanza hapa. Makuraishi wakatuma mtu wa kwanza ajulikana kama Budhail ibn Warqa al-Khuzai.
Naam.
Huyu ndo mzungumzaji wa kwanza kutumwa.
Kwanza kutumu.
Alikuja mpaka kwa Mtume akamuuliza, tuambie kilichokuleta Maka nini? Akamwambia mimi nimekuja zaira, nimekuja kuzuru. Kama uamini angalia wanyama ngamia 100 hao. Katika hao ngamia 100 kuna mmoja ni mateka wa nani? Wa Abu Jahal katika Ghazwat Badr, katika ghanima ilipatikana ni huyo ngamia mmoja. Kiangalia wamemtambua kwa sababu ni kiongozi wao. Hawa tumekuja nao hawa kwa ajili ya kuchinja sisi, tuingie Maka tu. Kwa hiyo tumekuja zairan, tumekuja kuzuru nyumba ya Mungu sisi. Kwa hivyo kwa hali hii yule akatoka mpaka kwa Makuraish.
Kabisa salamu.
Akamwambia wailahakum, mbona mwazuia watu nyinyi kuingia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu? Watu wamekuja kuzuru, wamekuja kuangalia, wamekuja kumwabudu Mola wao, nyinyi mwawazuia.
Naam.
Watu ambao kama mioyo yao imesusua, huwa fikra zao ni potofu.
Naam.
Swali la kwanza yeye muuliza nini? Ushanuliwa? Sisi tumekupeleka kule ni wetu, si wao. Wewe umpeleka wapi? Kwenda kutusimamia sisi. Ama wewe uchukuliwe na ihsani unasimamia mahali, alafu uje waonga uje za wale zetu wewe usahau. Tutakwambia nini?
Umelipwa.
Ushanuliwa. Kwa hivyo wamuuliza wewe, huwa shangaa, mimi nimetoka na nyinyi Ghazwatu Khandak wakati siku 50 kwa ajili yenu nyinyi, alafu anasema nimenuliwa. Mambo gani? Kuanzia leo mimi na nyinyi basi. Angalia Mwenyezi Mungu, fathi yaanza, inna fatahna laka fathan. Angalia Mwenyezi Mungu, si kwamba tuongoje kule, la. Kumbuka tumeanza kwenye shida hapa, tatizo.
Naam.
Na fathi yaanza hapa. Wenyewe Waarabu wasema fathil qulub kabla albuldan. Kwanza fungua mioyo kabla mji. Kuna faida kufungua mji na wale ndani wote hawakutaki. Faida yake ni nini?
Tabidi utafukuzwa tu.
Utashindwa tu. Kwa lugha yetu serikali itapenduliwa tu.
Utashinda.
Kwa hivyo kwanza alianza moja kwa moja, wa kwanza kabila zima la Khuzai lishatoka kwa Makuraishi. Moyo wao kuna nani? Na Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amedhulumiwa. Vipi mtu ankuja kumwabudu Mola wake alafu mumzuia? Hakuja kwa vita. Wakamtuma mtu wa pili ambaye kwamba aitwa Hulais ibn Alqamata Al-Kinani. Huwa alikuwa ni Sayyidul Ahbash.
Lugha yetu bwana wa Afrika. Huyu katika vita vya Khandak alikuja na watu 2000 kumuunga Abu Sufyan kwamba leo tummaliza nani? Muhammad. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mjuzi wa kusoma body language ya mtu. Alipomuona tu akamwambia masahaba, wale ngamia wote wekeni mbele hapa. Kabla kutana na sisi akutana na ngamia kwanza. Masahaba akashtuka. Huyu anakuja kuzungumza na sisi, anakuja kuzungumza na ngamia. Akamwambia lianna hadha ar-rajul, kwa sababu huyu mtu mimma yataallahuna, katika watu wenye kumwogopa Mungu. Hawapendi kuona wanyama wanadhalilika. Na wale wanyama wakiwa na njaa, ngamia hasa ngamia utamwona jumauma. Kwa hivyo ile mashhad alipotokea tu kuwaona hali ile, moyo wake ukarejea nyuma. Mbona hali ni hii? Hata kumtuma hakufika. Roundabout akarejea. Moyo shafungua. Inna fatahna fathan mubina.
Nakapata.
Moyo wa pili, kabila la pili Mtume ashaliteka. Aregea kuwashambulia. Ambia wallahi la tasmahunna au la aklibanna al-ahabish, mwaruhusu wale waingie ama nitageuza kabila zima 2000 hili lipambana na nyinyi. Wana fatihi anza patikana
Watu wanaanza kutetea wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe. Hii ndio fathi kabla ya fathi, wenyewe Arabu wasema fathi kabla al-fathi, funguo kabla ya funguo. Japokuwa siku hizi kuna simu, kuna password juu ya password, ndio. Kwa hivyo hali hii wale wakabidi wajua hili kabila zima likitoka matatizo haya. Kaambia usijali Habishi bana, sisi hatuna haja na kuwazuia, lakini tujaribu kuweka cheo chetu, heshima yetu. Wakiingia hivi hivi bila kuwazuia zuia hawa, tutaonekana tuna maana sisi. Kwa hivyo watu waache, tunataka kidogo tuwekeane mikataba. Maana lugha za basi akasema sawa.
Muda abadilike.
Wakamtuma mkorofi sasa, ambao kwamba aitwa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Huyu kuingia tu kwa Mtume, lugha ya kwanza aliyoitumia amwambia, ya Muhammad, ahamalta au shaba nasi thumma ji'ta bihim ila ahlika wa hivi umebeba watu ambao kwamba ni duni, watu wenye kudharauliwa, watu wasiokuwa na thamani. Kwa sababu watu walikuwa na fikra wenye thamani ni wale wenye nguvu, wenye pesa. Kama sisi tunaona siku na mahali kwamba kwa nini hizi nini special unit, kuna watu wenyewe reserved.
Sawa.
Ukiangalia ni watu ambao kwamba sasa kwa zile shughuli yenyewe takabari hana, lakini madamu ana senti basi wakiwa mahala pake.
Mbele. Naam.
Kwa hivyo amebadilisha topic. Topic imeko pale ni kwamba sisi tumekuja, nyinyi mnataka kutupiga. Umeelewa lugha hiyo? Yeye amebadilisha sasa kana kwamba lawama ni yenu, yani mmekuja kutudhalilisha. Yani wewe ni wetu. Umeelewa lugha hiyo? Wewe ni wetu.
Ni
Umekusanya watu ambao kwamba si wetu waje watudhalilishe sisi.
kuja kutupiga. Naam.
Hili likamuma Sayyidina Abubakar, kwa sababu ya Abubakar ni kwao pia. Vipi wewe wazungumza lugha hiyo kwamba sisi ni watu ambao kwamba tuna maana? Sayyidina Abubakar akamwambia Rasulullah, nipe ruhusa. Vipi tumwacha mwacha huyu? Nipe ruhusa ya Rasulullah. Mtume akamwambia, Sayyidina Abubakar akamwamka akamwambia, wanijua mimi nani? Akamwambia naam. Wewe Sayyidina Abubakar? Anambia naam. Nyinyi ndio mliodhalilisha mtume. Nyinyi ndio mliomtoa mtume. Nyinyi mmekataa kumwabudu Mungu wa haki, mwabudu masanamu. Sisi ama nyinyi, nani ambao kwamba ni aubash, ambao kwamba hawana maana?
Akatoa neno zito ambalo kwamba yule Urwa akashtuka, akamwambia Abubakar, hatukukujua wewe maisha yetu kwamba ni mwenye kutukana wewe, huna tabia hiyo wewe, kwa sababu ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye kwamba apenda watu.
Kwa sababu mpole.
Leo vipi? Mtume akamwambia ala rislika, sina Bakar, tulia tulia, hapa si mahali pa hasira. Sisi tumekuja hapa tukuja kufungua watu, hatukuja kupigana sisi. Kwa hivyo tulia. Katika aliyokuja naye alikuwa ni Shu'ba, akuja na Urwa, Shu'ba naye akaanza kumshika shika kidevu Mtume, lakini kila akishikwa kulikuwa na sahaba aitwa Mujannad juu na fimbo yake, piga na mkono, usishike, huyu ni mtume wetu bana, fanya adabu yako ya Muhammad, sisi wako.
Fanya adabu.
Kwa nini usiende? Yani muhimu uende zao, usiingie. Kwa hivyo katika mzombano ule na mvutano, yule akamuuliza, nani mwenye kunizuia? Akamwambia, huyu ni katika familia yenu, humjui tu, kwa sababu nyinyi mna ukureishi. Unajua kuna watu wakiingia kwenye ule ukureishi, unajua ukureishi ule ukubwa ule, mtu anaweza kuwa familia yake, lakini madamu maisha yake ni ya chini, ufanyaje? Hamjui.
Chana na.
Kwa hivyo huwa amwambia, huyu ni katika nyinyi, usiniulize mimi ni nani. Fakama Mtume akasimama. Aliposimama akamwambia, ya Urwa, sisi hatukuja kupigana. Hata hizi fikra kwamba tumekuja kuwadhalilisha nini, hatukuja hilo. Sisi tumekuja hapa kwa lengo moja tu.
Moja.
Lengo letu ni nini?
Kuingia kufanya ibada.
Lengo letu tupe ruhusa tufanye ibada, twende zetu basi. Tuna lingine zaidi hapo. Urwa akaenda zake, hakufanikiwa. Mtume akawageukia maswahaba sasa, akamwambia, jamani, kumetumwa watu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hakuna nini, hakuna mwafaka, tufanyeje sasa? Kwa nini na sisi tutume wetu aende akazungumze? Ikiwa wao washindwa kuzungumza na sisi, sisi tutume wetu fanye aende.
Aende.
Akamgeukia Sayyidina Umar, akamwambia, ya Umar, vipi, utaenda? Ya Umar, utaenda? Sayyidina Umar amuuliza, wanijua ya Rasulullah? Mimi sijui kuweka hali yangu, haijui ya Rasulullah. Naogopa nafsi yangu na naogopa nafsi yao, kwa sababu lolote litakalotokea usinilaumu ya Rasulullah, kwa sababu mimi sijui kubakisha. Kwanza. Pili, kabila langu la Bani Adi hakuna Maka ambao kwamba watasimama na mimi, lakini nitakujulisha mtu ambaye kwamba Makuraishi wampenda na wako tayari kufanya nini?
Msikize.
Kumsikiliza. Mtume akamuuliza ni nani? Akamwambia ni Uthman ibn Affan, kwa sababu ni mtu mwana biashara, ni mtu ambaye kwamba ameamiliana na wengi, ni mtu ambaye kwamba apendwa, ni mtu ambaye kwamba ni mpole, ni mtu ambaye kwamba mwenye kujihifadhi, hatukani, alhasi sifa nzuri zote anazo.
Naam.
Mtume akamtuma Sayyidina Uthman, na hapa ndio fathi yenyewe yaanzia hapa. Sayyidina Uthman alipokuwa yuingia Makka, akakutana mtu wa kwanza akamkutana naye aitwa Aban ibn Said ibn al-Asim al-Umawi, mmoja wa familia kwao. Ni watu ambao wafanya biashara. Kama wewe mtu ambaye kwamba umempeza miaka mingi, ukimwona uko hali gani? Kwa hivyo akampiga makamama raha, akamwambia wewe uko chini ya dhima yangu, hakuna atakayekugusa. Akashika mkono mpaka kwa Abu Sufyan. Kunani? Sisi tumekuja kufanya umra, tupeni ruhusa tuingie, tukimaliza twende zetu. Hilo tulilotuleta, hatuna zaidi ya hilo.
Hilo.
Tupeni ruhusa tu sisi tuingie, tukimaliza twende zetu.
Naam.
Abu Sufyan, hii ni lugha tena haswa matajiri na wanasiasa wapenda sana hii. Ukiletwa pale basi upewa chako, nyamaza, nenda zako ishi. Kwa lugha yetu kuzima lisitimie, kwa sababu likitimia itakuwa taabu.
Si lazima lile jambo litimie.
Kwa hiyo tukuondoshe wewe. Kwa hiyo tatizo ni nini? Shika chako hapa, ukienda kule utajua mwenyewe utakavyozungumza. Kwa hivyo Abu Sufyan akamwambia Uthman, Al-Kaaba ile pale, nenda ukafanya umra, zunguka Al-Kaaba, tawafu, fanya saa, kumaliza rejea zako. Lugha hiyo. Kwa lengo lako ni nini? Ni umra, kafanye. Wale hatutoruhusu.
Kafanya peke yako.
Kafanye wewe. Maana yake wewe ukisharidhika sitakwenda zako. Kifika kule utaambia watu ingia.
Nimeshamaliza.
Ushamaliza, ushaongwa tayari. Sasa Uthman akasema la, siwezi. Mimi nimekuja na mtume. Nimemwakilisha mtume hapa. Vipi leo naambia mimi nifanye umra wakati mtume yuko nje? Nimekuja kumfuata mtume, si kuja kufanya mimi peke yangu, la, sisi tuko nyuma ya mtume.
Naam.
Leo ni wangapi wenye msimamo huo? Mwenda mahali kuzungumza kitu kutetea umma, alafu uzungumze kwamba chochote mimi sina haja nacho mpaka umma wafaidike. Ni wangapi leo waweza kusema hivyo?
Watu kidogo sana.
Kidogo sana. Kwa sababu Uthman akataka kurejea, Makureshi akamzuia. Sina Uthman, hapa ni kwenu, kuna familia zenu, kuna jamaa zako, kwa nini msiende kuwatembelea tembelea? Una haraka kwenda wapi?
Kitambo uliondoka.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kufika siku ya nne, unajua kuna watu kazi yao kueneza maneno. Maneno yakaanza kupepea, Sina Uthman ameuliwa. Vile lugha yake ne? Kwa sababu mkikaa mahali ikiwa hamuna la kuzungumza mtazua mazungumzo tu.
Naam.
Kwa hivyo uvumi uliokuja, Sayyidina Uthman afanya nini?
Ameuliwa.
Ameuliwa. Tufanyeje? Habari hizi zikatembea tembea mpaka kwa Mtume. Mtume alayhi salatu wassalam, usiku mzima habari hii maswahaba wana Mtume likamgusa hili. Lilipomgusa alfajiri, alipomaliza swala tu akasimama chini ya mti ambao kwamba julikana kama Bai'atur Ridwan. Hii ndio ile kwenye Qur'ani Suratul Fath, Mwenyezi Mungu awasifu asema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu amewaridhia wote ambao kwamba 1400
3 4.
1400 wote Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao, wale waliosimama kumbei mtume chini ya nini? Alafu mimi na wewe tunuke tumtukane sahaba. Sahaba huyu Mungu asema niko radhi, wewe wamtia motoni. Huwa wapigana nani?
Wapigana Mwenyezi Mungu.
Labda sahaba huyo kwenye Ghazwatu Badri yuko na kwenye Bai'atu Ridwani yuko, alafu wewe usimame umtukane sahaba huyo, wakati kule mtume sema aliambiwa innakum if'alu ma shi'tum fa innakum muafa, fanyeni mtakalo kuanzia leo, madamu mmekomboa Uislamu fanyeni mtakavyo, mshasamehewa nyinyi. Wewe ndio kumtukana sahaba huyo kamtia motoni. Yule ambaye kwa Mwenyezi Mungu asema nimemridhia, wewe umchukue mtia wapi?
Motoni.
Wapigana vita na nani? Tumsikize nani sasa? Tumsikize Mungu, tumsikize wewe? Kwa hivyo hali hii Mtume akawakusanya maswahaba wote walioko pale 1399, kwa sababu mmoja hayuko.
Sayyidina Uthman.
Sayyidina Uthman hayuko, ambao kama ndio 1400 huyo.
Naam.
Akawaambia, imenifikia mimi habari ambayo kama nyinyi mfanya nini? Imewafikia habari hiyo. Ni mawili, tuhakikisheni mpaka asubuhi. Ikiwa hatujamuona Sayyidina Uthmani basi ni vita. Umeelewana hapo? Nini?
Vita.
Ni vita. Ama asubuhi tumuone Sayyidina Uthmani hapa. Tukimuona Sayyidina Uthman tutaendelea na kikao. Mtu bado kwenye kikao yeye.
Mpaka tuelewane.
Mpaka tuelewane. Ikiwa watakataa amani tutaingia kivita. Nakumbuka kuja kivita hapo. Mtume akawaambia, mko tayari kunibei? Hajamaliza, mmoja katika Answara akaruka, mimi nimekubei ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, umenibei na nini? Kile kilicho nafsi yako ulichokinulia, mimi niko na wewe ya Rasulullah, na kuamini 100% mimi. Wana mahaba ya watu kwa mtume, kwa sababu ajua ni mtume wa Mungu na kila anachokitaka kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu. Na madamu tuko na Mungu, intansurullaha yansurukum, na ikiwa hatutanusuriwa tutakwenda peponi, tutakufa shahidi.
Yes.
Kwa hivyo ruka haraka haraka kabla mtume hajamaliza, ya Rasulullah inni ubai'uka. Mtume akauliza wabai kwa nini? Akasema ala ma fi nafsika, kile kilichomo ndani ya nafsi yako, mimi niko tayari kusimama na wewe ya Rasul. Kuna watu ambao kwamba walimpenda sana mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
hata kwenye kura tutaziona sana, mtu azazunguka hapa karejea tena mara ya pili, tunaona wale watu eh?
Naam.
Kwa hivyo mmoja katika maswahaba aitwa Abu Haitham ibn Tayhan, huyu alizunguka mara tatu, aenda akimshika mtume baya, mpaka mtume akauliza, sushakuja wewe? Mbona regelea regelea kila saa? Akamwambia mpaka nihakikishe kwamba bea yangu imekubaliwa, na mkono wangu ukigusa mkono wako wasikia raha, kwa sababu si kwamba nakugusa mkono wako. Soma Qur'ani, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Hapa ni kwa bei ya Mungu, mimi hata mara 100 nitakuja,
Naam.
kwa sababu hii bai'a ni nini? Wewe waona ni mkono wa mtume, lakini yadullahi fauka aidihim, mkono wa Mungu uko juu ya mikono yao. Yani Mungu amewaunga mkono, wanalolifanya Mungu yuko na wao. As-Siddiq Sayyidina Bakar asema maneno haya, asema alipomaliza hii bai'a ilipomalizika, Mtume alishika mkono wake na mkono wa pili akasema wa hadha li Uthman. Kumbuka kule tunasema nini? Wale wote wale bai'i Mwenyezi Mungu radhiallahu anhu, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume hakutaka kumtoa sina Uthman, akasema na hii nani?
Uthman.
Na Uthman, yani mkono wa Mungu na mkono wangu, katikati kuna nani?
Uthman.
Sadaka mwakilisha.
Akamwakilisha.
Sadaka man qala innahu dhunnurain. Amesema kweli yule ambaye kwamba amesadikisha kwamba yule nani mwenye nuru mbili. Mbali na kuwa amekuwa na watoto wawili wa mtume, pamoja na hapo katikati ya mkono wa Mungu na mtume wake. Kuwakilishwa na mtume, wewe una thamani gani?
Si mambo madogo.
Si mambo madogo. Kwa hivyo huu awakilishwa nuru hii na bahati hii hakuna mwingine aliyoipata. Sayyidina Uthman apata bahati hii. Katika pale tuzungumza kule nyuma, kuna majasusi kila, kuna watu wamekaa wanaangalia ile action inavyoendelea. Walipoona jamaa wameamua vita viwe, asalimika atakayesalimika, akimbia atakayekimbia, pap wakatoka mbio mpaka sio. Na habari ya maana kukipambauka tu,
Asipoonekana
asipoonekana, kwani kuna nini? Asema uvumi uliofika kule, Sayyidina Uthman ameuliwa. Mbona amefika hapa tena? Kwa hivyo fanya nini? Haya, mwambie Uthman rejea haraka. Na Abu Sufyan akamtafuta Sayyidina Uthman akamwambia haya haya, rejea rejea. Rudi tena matatizo. Aliporegea sasa Sayyidina Uthman akatuma mtu wa mwisho. Yani huyo aregea sasa, wamekaa kikao Makuraishi kumtuma mtu wa mwisho.
Tumalizie na huyo mtu wa mwisho.
Tumalizia, na ndio nitakumalizia hapo kwa sababu naona wakati umeenda, japokuwa utamu hujaisha.
Naam. Ndio. Kabisa.
Wenyewe wasema kila ukiramba ndio utamu wazidi, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo wa mwisho aliyokuja aitwa Suhail ibn Amr. Mtume alipomuona tu akaombe masahaba, sahula al-amru wa rabbul Kaaba, mambo yamekwisha.
Yaani kwa huyu aliyekuja.
Huyu anayekuja kwisha, maanake kile tunachokitaka tutakipata hapa. Ukiambiwa hivyo utajuaje? Utajua bila shaka pani tuingia ama tuingie.
Kwa sababu Mtume ashasema mambo yashakuwa rahisi.
Ashakuwa rahisi haya. Lakini akili yao na akili ya mtume buda iko mbali mbali. Mtume yuangalia mbali, wao waangalia hapa. Sijui nikome niendelee.
Tuendelee kidogo.
Kufika tu akamwambia tuandikiane mkataba. Hakuja mazungumzo mengi kuja fanya nini, kwa sababu ashajulikana hayo. Tuandikiane mkataba. Mtume akamwambia ahlan wa sahlan, chochote ambacho kwamba kitaunga kizazi mimi niko tayari. Haya, tuanze. Sikiza mkataba wenyewe sasa.
Uangalie Waislamu fikra yao na fikra ya Mtume zaoana ama hazioani. Kwanza aambia hakuna kuingia mwaka huu mpaka mwakani. Maswahaba
Mbona mambo yaharibika?
shtuko tayari huo. Si tushaambia mambo shakuwa sahali. Huku tuambia road block tena guarantee hakuna passage mpaka mwakani. Tumesema sawa. Masahaba Mungu na Mtume, Rasulullah, umetupa bishara wewe, mbona tena tufungia bishara hapa?
Vipi?
Lakini Mtume ana maono ya mbali. Tutakuja angalia haya mkataba yalikuwa ni raha kwa Waislamu ama yalikuwa si raha kwa Waislamu. Mkataba wa pili, sheria ya pili, nukta ya pili, kwamba hakuna vita baina ya Waislamu na mushirikina kwa miaka 10.
Naam.
Tumesema sawa, mkataba wa amani huo. Kwake yeye Mtume ana mipangilio, kwa sababu tumeambiwa inna fatahna laka fathan mubin. Tutakujaona hii miaka 10 ambayo kwamba wameweka hakuna vita imezaa, imefungua nini. Ya tatu ambayo kwamba ndo zito kushinda ile ya kwanza ya kutoingia Maka.
Naam.
Nimalize nne, siku nne tu, kwa sababu naona wakati umekwenda na kuna mpangilio mwingine.
Kabisa.
Asema kwamba yoyote atakayekimbia Maka, yoyote atakayekimbia kutoka Maka kuelekea Madina amesilimu, aregeshwe. Na yoyote atakayekimbia Madina ameritadi kuja huku, haregei kule.
Acha.
Sena Umar akasema sasa mfika hali mbaya. Kwa hasira akaondoka sana, kwa sababu Umar hawezi kuvumilia. Sasa hapa mmezidi. Yaani wetu mregeshewe na wetu pia mbaki na nyinyi. Kwa sababu jua hukumu ya Uislamu arida ni kuuliwa. Kwa hivyo akitoka kule kuja huku, Mtume akasema sawa, kwa sababu ajua
Hakuna mtu atatoka.
hakuna atakayetoka, kwamba kama toka ni wanafiki tu.
Kwa imani ilivyojengeka.
Lakini Waislamu aliosilimu kweli hatoki.
Hatoki.
Kwa sababu mtu aona pepo alafu atoke wapi na wapi.
Naam.
La mwisho nimalizie kwa sababu naona wakati umeenda. Mwenye kutaka kuingia kuunga kundi la Mtume aunge, na mwenye kutaka kuunga kundi la Makureishi aunge, kabila lolote.
Aunge.
Sisi tukiamua sisi tuwaunga hawa, oh, sawa, nyinyi mtawaheshimu, hakuna kuwapiga, na wote atakaunga nyinyi, sisi tutawaheshimu, hakuna. Pale pale akainuka ule wa kwanza ambao kama ni Budhail ibn Warqa al-Khuzai, ule wa kwanza akasema mimi sitowaunga tena. Pale pale akamwambia Rasulullah, mimi niko kwako.
Akavuka.
Shavuka tayari yeye na kabila lake. Rasul, mimi niko chini yako, niamrisho utakavyo. Tukome hapa kabla tujaanza kuandika mkataba wenyewe, tukome hapa.
Naam. Shukran sana Ustadh Hassan Al Banna kwa uchambuzi wa ndani kabisa katika kisa hichi cha Fatih Maka. Mwenyezi Mungu akujazie kheri, baraka na elimu zaidi ili tuweze kunufaika kutoka kwako.
Amin. Insha Allah.
Tukutane tena kesho inshallah, Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Shukran sana mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa tunafunga jamvi letu hili. Umekuwa ukitazama Nuru ya Ramadhani, ambapo tuko katika visa vya Qur'an, na leo hii tumekuwa tukiongelea Fatihi Maka na Ustadh Hassan Al Banna. Basi tukutane tena kesho tukiwa naye ustadh wetu, ambapo tutaendelea pale tulipoachia leo, tukiendeleza kisa kama hiki ili sote tuweze kukifahamu, kwa sababu ni kisa chenye mafunzo mengi sana na sisi kama Waislamu tunahitaji kukijua. Mimi ni Ramadhan Salim Fujo, tukutane tena kesho saa 4 hadi saa 5 tukizungumzia kisa kama hiki. Basi nawaambia pia kwamba tuna channel zetu nyingi mnaweza kuzifuatilia, na pia mdhamini wa kipindi hiki ni Gulf African Bank ambaye ndiye mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Mimi ni Ramadhan Salim Fujo, tukutane tena kesho kwenye na saumu makbul inshallah.
This Ramadan, life doesn't slow down, but your banking can. Focus on what really matters. Reflection, generosity, and togetherness. Bank on peace of mind. Bank on Gulf African Bank.
Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya Gulf African Bank. Gulf African Bank inafanya kazi kwa watu binafsi pamoja na biashara na kusaidia wafanyabiashara kukuza na kupanua biashara zao kupitia huduma za ufadhili na ushauri wa kibiashara. Gulf African Bank, your partner for growth.
Ramadan,